Leo ni siku nzuri kabisa ya Jumapili. Karibu sana uweze kufahamu vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo, gazeti la Sport Leo ambao linaandika habari mbalimbali za michezo pamoja na za burudani. Mimi Brown Jonas nitakusomea vichwa vya habari kwenye kurasa wa mbele tu kwa ufupi sana kwenye nitakupitisha kwenye kurasa za mbele. Nianze na gazeti la Sunday News leo. Habari kubwa ni ya JPM Lungu wazindua kituo cha pamoja cha forodha cha shilingi bilioni 18. Lakini pia waziri mkuu amweka katika uangalizi mkurugenzi wa Mkalama. Na misitu Afrika Mashariki kupungua kwa nini? Undani wake umeandikwa kwenye gazeti hili leo la Sunday News. La Bunge la Afrika Mashariki lataka ukata wa pesa umalizwe. Ni kwenye ukurasa wa mbele hivyo vichwa vya habari gazeti la Sunday News. Upande wa michezo, Tanzania ya kwao bingwa wa CECAFA Under 20. Lakini pia Yanga uso kwa uso na Coastal leo, la zimamoto yakalia usukani ligi kuu Zanzibar. Ni kwenye ukurasa wa michezo hii leo gazeti la Sunday News. Upande wa ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo Jumapili leo, habari kubwa JPM Lungu wasema vikwazo viondolewe. Ukurasa wa pili una undani zaidi wa habari hiyo. Lakini siku ya 65 za maajabu JNAIA Terminal 3 ni imeandikwa hapo leo kwenye ukurasa wa mbele na utaona namna ambavyo vimechambuliwa na gazeti hili la HabariLeo Jumapili. Lakini Mrema alia na urasimu na Dedi Mkalama maji ya shingo ni kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo Jumapili kwa kina kabisa. Kisha unapata nakala yako unaweza kusoma undani wa habari hizo. Upande wa michezo, under 20 mabingwa CECAFA, lakini pia Yanga ina kazi na Coastal leo na Spurs yaendelea kuchapwa. Shilole ampongeza waziri Kigwangalla. Ni kwenye ukurasa wa michezo hii leo gazeti la HabariLeo Jumapili. Upande wa gazeti la michezo, gazeti la Sport Leo kubwa ni ya ishu ya Zahera kung'oka Yanga, hii hapa ipo humu kwenye gazeti hili la Sport Leo. Lakini pia Aussems roho kwatu matokeo ya Yanga na under 20 Tanzania bara bingwa challenge. Lakini Man City dhidi ya Wolves ni vita ndani ya Etihad. Ni kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Sport Leo. Nimekuhitimishia kusoma kwenye vichwa vya habari vya magazeti haya leo matatu, Sunday News, HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo la Sport Leo. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema ya Jumapili.